Haya, siku nyingine tena tunapokutana hapa hapa katika Round Up Mid-Week. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugambwa, Loliheri
Hello.
Untouchable.
aka King Bay, pamoja na Dr. Chachu. Karibu sana, mambo mengi sana yameendelea na trust me guys, katika wiki ambayo imekuwa na mambo mengi, wiki hii na mambo mengi sana. Mengine inabidi sasa tuyaache tu kwa sababu ni mwendelezo kidogo yale tuliyoongea, lakini bado ni mambo ya moto sana.
Muda mchache. Kabisa, muda mchache.
Unaona? Na katika midweek hii by the way, kuna vingi sana ambavyo vimetokea kwa Wakenya, au sio? Lakini Wakenya ambao sisi vile vile tunawafahamu vyema sana, ambayo wanasema ina deserves mention, yani tusizungumzie hapa, lakini ina deserve some mentions. Ni Willy Paul. Willy Paul aliweka post akisema kwamba ameblokiwa na Alaine. Oh, sijui ni nini, akasema there is a girl huko anaitwa Nandi, yule ni rafiki yangu, tuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo naombeni jamani mnisaidie ani unblock. Baada ya muda mfupi Alaine akarudi tena naye akasema kwamba okay jamani, sijui nini ameisha ni nini, unblocked sijui na vitu kama hivyo. Baada ya muda mfupi sana ngoma
Inaonyesha Willy Paul ameanza kuelewa vizuri mchezo wa kiki.
ameuelewa vizuri, lakini bado haja
Yes.
Haja umaster.
graduate. Kwa sababu gani?
Yes.
Haja.
Anaharakisha sana kureveal vitu.
Inahitaji muda.
Yeah.
Ana haraka, ana papara.
Wenzake zinakaga mpaka wiki 2 hizo kitu.
Oh.
Mwezi.
Yes, kabisa. Yaani ndio ujue Bongo sisi ndio wenyewe wenye shughuli hiyo.
Yes.
Yaani uko speed mpaka tunaamini.
Yes, kwa hiyo inabidi ajifunze namna ya ku timing, sio kuweka time.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Sio anawahi sana. Unaona, nimesema hiyo kwa sababu imekuwa hot topic pia. Lakini sasa kikubwa zaidi guys ni wasichana wawili ambao wana trend sana mtandaoni kama kawaida, wana mashabiki wengi. By the way, Tanasha amefikisha views, followers milioni 1.
Oh.
Yes.
Ah, sasa
Mwanzoni wakati ameanza na Diamond
Hongera kwako Tanasha.
Alikuwa na ngapi?
alikuwa na 200,000 na ushare. Kwa muda mfupi sana
Ana 800,000 kaongeza.
ana 800,000 katika kipindi cha, alikuwa na 200,000 au less than that.
200,000, 100,000. Less than
Less than that.
Alikuwa chini sana.
that. Yeah.
kwa laki 9 nzima unaona.
Lakini sasa hivi sio, unaona jinsi ambavyo Diamond amemsaidia kufika hapo.
No.
Haya.
Yeah.
So ameachia ngoma yake inaitwa Nah Easy, ambayo ameitoa katika muda mfupi tu baada ya kuwa kubali kwamba ni mjamzito, kaiachia. Lakini sasa kuna ngoma nyingine pia kutoka kwa Vera Sidika, na yenyewe vile vile ilianza kwa kutuonesha picha ikiwa mweusi, ikajiuliza transformation yake hii alipokuwa
Yes. Hii
Ni ipi?
mwanzo,
Kwani si ni spray tu hiyo? Mwili mzima.
ndo hatujui sasa.
lakini yeye anasema ndo amebadilika vile.
Yeah, kuna kitu kama hicho. Hiyo ndo umeona ametoa wimbo. Mimi naweza nikasema ilikuwa kiki ya kutolea wimbo.
Ndo tutazungumza hapa.
Kwa hiyo spray unapigwa mwili mzima.
Mwili mzima, yeah, black. Melanie ina, yeah.
Melanin. Yeye by the way alituaminisha kwamba ndivyo wanavyorudi vile.
Sio alituaminisha, ndo ametuaminisha mpaka sasa hivi kwa sababu bado hatujajua.
Ametuaminisha.
Kuna watu wanajua ile ndo amerudi kule. Maana sasa amesema amerudi kule.
Mtaniambia atarudi tu, atarudi.
Kaza black is everything. Amesema ni I get back home, sijui bla bla, sijui nini. Kila kitu kutuaminisha kwamba ametoka kule ameamua kurudi huku. Wakati huku ndo ushubwada kula huku alipokuwa mwanzo. Na ndio maana huku alikuwepo ndo akaenda huku.
Yaani kwa maana yake ni kwamba Vera huyu wa sasa na Vera ule wa zamani, yani ni kama timu imeshuka kutoka daraja la nini, ligi kuu ikarudi
Sasa iweze Exactly.
Naomba nikupe mfano mzuri.
ligi la Ndondo Cup au wapi?
Mfano mzuri, ngoja usikize mfano atakaotoa.
Maana mifano mizuri si mnazijua chocolate. Kuna chocolate ya cream na ile brown. Yaani sasa vile yani sasa hivi yani katoka kwenye chocolate ya cream kaja kwenye brown. Yaani ukiangalia ngozi yake unajua kabisa hii ni chocolate kabisa.
Yeah. Maana yake ni kwa ulivyoisema wewe, umeisema kwa uko proud unaisifia.
Ambako kule ndo alikuwa hapataki.
Yeah.
Ama
Ni sivyo wapi?
Huyu ametoa mfano mzuri kutoka kwenye ligi kuu kuja kwenye
Sasa mbona uelewe?
ulivyoelezea
ndondo.
Elezea
Ndio alichofanya
Yaani
vizuri.
yeye.
katoa boko kiufupi. Kiufupi katoa boko.
Ndondo. Katoka ligi kuu kuja ndondo.
Hiyo boko. Yaani
Na yeye aliishiki kule ndondo, akafight kuja ligi kuu. Sasa anataka kutuaminisha sisi kwamba ligi kuu kule amechoka, ameamua kuja na ndondo. Sisi hatujakuwa vilaza kiasi hicho.
Na kwa uhalisia, yani ukitaka ku make sense, common sense ni kwamba haiwezekani Vera akakubali arudi kule,
Hata siku moja.
hakuna
kwa sababu ule muonekano wake ule ndio ambao umemfikisha hapo alipo.
Exactly.
kabisa.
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 Yes, ndio.
Jamani, kwa nini watu hawaridhiki na uso wao
Ndio, ndio.
Oh.
na rangi color,
Ule ndio umepata madoni, ndio ameweza kusafiri Dubai, ameweza kusafiri nchi zote
Sasa hivi yeye kajipaka masizi tu.
skin color zao watu hawaridhiki, wanataka waende extra miles kujichubua.
duniani. Watu wanaitaka irangi.
Wapo wanaridhika kwa sababu mbona kuna wanawake wengi tu wazuri ni weusi, unaona?
Watu wanaitaka, wapo wanalizika.
Tena so beautiful.
Wako wazuri tu.
Yeah,
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
wapo, lakini wengine ndio hivyo hawawezi.
Lakini unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho kinawafanya wadada wa nani wajichubue au wapige vita,
Hawajikubali.
Wafanye hiyo
Wapige
wabadili, wafanye
transformation.
kitaulo.
kitaulo ni nyinyi wanaume.
Kwani sisi ndo tunanua mikorogo?
Sisi ndo tunahusika
Nyinyi
Sisi ndo
vipi?
mnapenda nani?
mikorogo au sisi tunakwambia kwamba wewe mweupe?
Si mnaona issue ya nani ya Jux pamoja na yule mchina wake na nani, mlisemaje hapa?
Bwana, wewe tupigie hapa.
Wewe usichanganye mada. Wewe sema usichanganye mada.
Mlisemaje hapa?
Ngoja nikae vizuri kwanza.
Mimi
Mkiona rangi nyeupe mnapagawa.
Bwana, pale sisi hatujazungumzia
Mimi
Muamini nini?
rangi.
siamini wanawake kufanya transformation wanafanya
Ndio.
Eti kwamba ndo.
kwa sababu yetu sisi.
Nyinyi wanaume.
Ngoja kwanza shemeji.
Hiyo anafanya yeye mwenyewe tu, labda ameona.
Mimi naomba kwanza nikazie sehemu ambayo uposema kwamba sisi tunaweuka na wanawake weupe.
Mkiona
Kiukweli kwanza kwamba sio wanawake weupe.
kwendeni huko.
Kile chuma ambacho ulichokitaja hapo before, kile ni chuma.
Hamna.
Hata tuchukue masizi tukakipake, kile ni chuma. Yaani body ile structure yake imekamilika kila eneo.
Hakuna, hamna.
Mimi sema ninachokwambia hivi, transformation inayofanyika ni mtu tu, unajua hata sisi the way tunavovaa au lifestyle tunaoishi hatujazaliwa nazo, tumezikopi kutoka huko.
Unaiona kabisa.
Enzi hizo tunakaa tulikuwa tuvai. Tumekopi kutoka huko ndo tumejua sasa hivi watu wanaweka lace wig, tunataka kuvaa modo. Ngoja basi.
Mmekopi kutoka wapi na wakati hiyo ni toka za Adam na Eva baada ya kula lile tunda na wapeleka kinanii kidogo.
Ngoja tuende taratibu basi. Ngoja basi tuende taratibu. Sijamaliza. Ngoja basi. Twende taratibu basi. Zamani watu tulikuwa, sio zamani, hata miaka michache iliyopita, suruali tulikuwa tunavaa, mtu ukienda kupima kushona unasema suruali niwekee upana 20, 22. Sijui unanielewa? Zamani. Lakini miaka mitano sita iliyopita sasa hivi tunavaa modo. Suruali za vitambaa modo, jinsi modo. Sky umeona shati aliyovaa. Zamani mshati mkwapa huu. Sijui unanielewa? Kwa sababu ndivyo ambavyo tunaviona, unamuona mtu amevaa amependeza. Mtu alivaa msuti wake, msuti nani, mheshimiwa mmoja wa Zanzibar kule chama chetu pinzani anavaa mikoti hiyo ya ajabu. Lakini siku hizo unajua kabisa mtu anavaa nini? Modo. Kwa hiyo na wasichana ndio hivyo hivyo, kwamba anapomuona mwenzie kwamba ni mweupe kama tunavyozungumzia huyu anayesemekana demu mpya wa Jux, mtu anasema kwamba hivi ukiwa na rangi hii ndo anaamua kufanya yeye transformation yake.
Yeah. Sio mwanaume anamwambia.
Sio sisi eti sio afanye vile ili mimi nimpende, au kwa sababu wako wanaume wana wanawake weusi, wako wanaume wanapenda hivi.
Kabisa. Weusi.
Kuna kwa mfano asilimia kubwa ya wanawake wengi hawapendi wanaume weupe.
Yeah.
Wanasema sisi tunapenda hizo ni personal issue. Kwa hiyo usifanye transformation.
Na wanaume hawapendi wanawake weusi, wanapenda
Wapo wengine wasiwapenda, wengine hizo sasa hiyo usimjaji hiyo transformation mwanamke anafanya yeye, sio afanye kwa sababu yetu sisi. Yaani wewe transformation univutie mimi. Wewe unafanya tu kwa sababu labda nikiwa kwenye rangi nimemwona fulani ana rangi ile, kumbe akivaa rangi ile na nguo hizi anapendeza, na wewe ndio unaamua kupiga kitaulo. Sio ufanye kwa sababu yangu mimi, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo na ikala kwako. Wangapi wapo wanawake weusi na wako very successful, na wako wengine wamepiga vitaulo na hawana kitu chochote. Kwa hiyo hiyo sio sababu kwamba eti ukiwa na kitaulo ndio labda utafanikiwa. Hiyo unafanya kwako wewe, sio ufanye kwa sababu yetu sisi. Sisi wenyewe ndio tunachagua. Kama kwangu mimi unajua rangi gani?
Mimi najua.
Sasa tutamjuaje wakati umuonyeshi bwana?
Mimi najua.
Au sio?
Kwa mimi ni mweusi.
Melanie.
Chocolate.
Chocolate.
Asante.
Chocolate.
Alright, so let's get back kwa Vera Sidika.
Thank you.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo yeye anatuaminisha kwamba anarudi kule kwa lakini kwa kweli sidhani kama inawezekana, au sio?
Anajaribu kutuaminisha. Ingawa kama mimi nakataa kabisa haiwezekana, hawezi.
Kabla tujaenda katika kuzungumzia nyimbo zao mbili, kwa sababu that's the main topic, tuone je wame upgrade kule walikoenda, kwa maana ngoma ya Tanasha pamoja na Vera Sidika. Tumpe nafasi kwanza Dr. Chachu hapa tuzungumze hiyo fact ya ule weusi na weupe wa Vera Sidika, na kama inawezekana kweli kwamba once you go hivyo kuwa mweupe then ukarudi ulikuwa mweusi ukaenda mweupe tena utataka urudi.
Hiyo transformation. Yes. Na kwanza by the way hivi wote tunakubaliana kwamba ile rangi sio kwamba karudi kule, ile ni kiki.
Na hii kajipulizia
Wote tunakubaliana na hilo kwanza.
Hamna kitu kama hicho.
Ni good bwana.
Wote tunakubaliana hilo. Hatutaji kuvote kwamba Vera ile rangi amejipulizia, sio kwamba ndo ameamua kurudi kule.
Kwamba nini? Hiyo ni spray hiyo.
Asante. Endelea dokta.
Natamani sana kujua hiyo spray gani.
Yes, yeah.
Ziko kibao spray.
Watu wa urembo hao watakwambia.
Lakini katika mabadiliko, unajua evolution of man inaendelea, eh? Mabadiliko ya binadamu yanaendelea. Sio enzi zile tulizitoka nyani hatua ya ngapi hatua ya ngapi.
Yeah.
Mpaka sasa hivi unaona mabadiliko makubwa katika binadamu yanaendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi tunafanya evolution psychology, tunaamini kwamba evolution of man bado inaendelea. Ndio maana ukiangalia mwanamke wa sasa, binti wa sasa wa miaka 20 ni tofauti kabisa na binti huyu miaka 20 iliyopita.
Exactly.
Sure.
Yaani binti mrembo wa miaka 20 Mtanzania, ukijitoa miaka 20 nyuma mwaka 2009, alivyo na sasa hivi tofauti.
Yeah, wa miaka age ya miaka 20 wa miaka hiyo na miaka 20 hivi, wa sasa hivi visu.
Yes. Yeah, tofauti kabisa. Kwa hiyo tunakubali kwamba mabadiliko ya
Ndio kweli, wa sasa hivi visu.
kwa ile tunasema ni evolution.
Ila shemeji yangu wewe.
Godi bwana.
Ndio kweli.
Kwa hiyo tukiachana na hiyo.
Hata ukimwangalia Blazameni wa miaka 20 iliyopita na Blazameni wa sasa hivi, sasa wote wanapiga vitu classic tofauti na huko nyuma.
Yeah.
Ndio ukweli, kwa sababu teknolojia inabadilika.
Yes. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba mabadiliko bado yanaendelea. Yaani mabadiliko ya binadamu hayasimami.
Sure. Kweli.
Sio ukasema kwamba eti evolution of man imeisha haijaisha. Kwa hiyo hata sisi leo hii 2019, miaka 10 ijayo, 30 ijayo, tutakuwa tunaongea vitu tofauti kabisa.
Haijaisha. Sure.
Kwa hiyo kuhusu mabadiliko mimi naamini yanaendelea. Lakini kuna mwanamama mmoja hivi ni Mjerumani ambaye yeye alibadilisha uzungu wake kuwa mweusi, kabusti na makabadilisha na matiti yake madogo kuwa makubwa kabisa, na kuambia anajiona ni Mwafrika, anataka kufeel Uafrika, akamigrate kutoka Ujerumani akaenda Kenya. Story yake ilikuwa ni story kubwa kabisa. Na yuko pale, hata ukigoogle utaona kabisa picha zake za before and after, za weupe na weusi pia. Kwa hiyo ndio maana sasa mabadiliko bado nini? Mabadiliko bado yanaendelea.
Yanaendelea.
Lakini kwa nini mtu anafikia hatua ya kubadilisha baadhi ya viungo vyake vya mwili au rangi yake ya mwili? Hilo ni swali la kisaikolojia zaidi, si ndio? Kwamba utakuta leo hii mimi nilivyo hivi, either Godi, Lodi na Baby na Sky, mtu anafikia hatua labda anabadilisha moja ya viungo vyake. Tuseme kwa wanawake labda matiti, rangi ya ngozi, kwa wanaume wale ambao wanatoka jinsia, yes, inaendelea.
Wengi wanabadilisha jinsia, yani bado unasema evolution inaendelea.
Kwa nchi zetu, nchi jirani ya Kongo ambao wameomba kuingia Jumuiya ya Afrika Mashariki, pia kuna wengine wanaume wanabadilisha rangi kabisa ya mwili na kuwa
Wapiga vitaulo sana.
Hao ndo kama wote anapiga kitaulo mwanzo mwisho.
kitaulo kile cha hatari.
Ila tunawakuta kwenye mambo yetu. Magoti humu.
Sasa tunasema hivi, inafika mtu anaanza kuchukia muonekano wake.
Tena hapo kwa tunaendelea. Unaona sasa ndio nakwambia, sio wanawake wanaojibadilisha ili sisi tuwapende. Wakongo wote weusi wanajibadilisha weupe. Kwa hiyo wapendwe na mama au kwa sababu transformation wao wanapenda rangi ile nyeupe ndio inawavutia, sio kwa sababu amvutie mtu. Yeye ndo anapenda hiyo hivyo Mkongo.
Si ndio? Ila sio Wakongo wote, wa Bukavu, sijui wa Lubumbashi wanatofautiana sana. Kwa hiyo kwa nini mtu anafikia hatua anabadilisha kiungo chake au rangi yake au anachukia hata jinsia yake na kuona kwamba labda aidha Mwenyezi Mungu alikosea, sasa yeye anataka kuleta ile usahihi zaidi. Lakini kwa huku Afrika Mashariki inaweza ikawa ni kitu ambacho tunafanya story. Lakini ukiangalia kwa Marekani wanawake wengi sana wanafanya hiyo mambo.
Hizo transformation.
Aidha wengi wanatoka Marekani wanaenda Korea Kusini. Korea Kusini kuna kliniki nzuri na kubwa zenye kutoa hiyo huduma. Yaani safi, yani gharama ni kubwa lakini pia wanafanya. Kikubwa kina kitu kinaitwa poor self concept. Ni ile hali namna ya kuweza kujitathmini mwelekeo na muonekano wako katika namna ya kuona ubora wa kitu chochote ulichokuwa nacho, aidha rangi ama kiungo chochote cha mwili ambacho ulichokuwa nacho. Je, uko imara kiasi kwamba unaweza kuthamini, kupenda kile ambacho Mungu amekupatia? Yani okay, rangi kama yangu hii, si ndio? Unaichukuliaje katika jamii kubwa iliyokuzunguka? Au unaona iko nusu nusu katika namna ya kuweza kujilinganisha na watu wengine? Sasa hayo hayatokei katika jicho la kawaida. Huo mkanganyiko unatokea katika fikra za binadamu, ambapo wengine wanafikia hatua kuona kwamba aidha kuna mapungufu kulingana na maumbile au muonekano wao. Kwa hiyo hatua hiyo ikifikia, tunasema huyu mtu ana poor self concept, ambayo sasa image yake, ile taswira yake inakuwa haitazami kama yeye anavyoitazama. Kwa hiyo poor self concept, namna gani ya kujitathmini jumla, inaleta namna gani ya kuona image yako kwamba haiko sawa. Tunasema poor self image. Kwa hiyo image sasa ikiwa unaiona iko nusu nusu, ndipo hapo sasa unaenda kuboost matiti, unaenda kuboost makalio, unaenda kubadilisha ngozi, unaenda kufanya si nywele hivi, unaenda kufanya si nywele vile. Tukirudi kwenye scenario ya Vera, sasa kuna vitu vingi hapa. Kama ni kweli kwamba Vera amebadilisha rangi ya ngozi yake kutoka weupe kwenda weusi, tuna maana kwamba ameingia kwenye changamoto hiyo ya kuwa na poor self image. Aidha njia alizopita, kama mwanzo alikuwa na rangi hii ambayo ameirudisha, njia alizopita kuibadilisha, leo hii amezichukia kiasi kwamba anaona kabisa kwamba sio malengo yake ya kutimia kule ambako yeye alichagua kuelekea. Inafika muda mtu anabadilisha matiti au anabadilisha makalio, anabadilisha rangi, afu anaona anachukia zaidi ule muonekano mpya na athamini zaidi ule kule ambako yeye alikuwa ametoka. Tunasema sasa aidha inaweza kawa iko ni kitu ambacho kimejitokeza, lakini kama si kweli, basi tunajua Amefanya kulingana na kazi yake ambayo anafanya, aidha ya muziki na wimbo wake mpya ambao yeye amefanyaje, ameutoa.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wa namna hiyo wapo, na nimetoa mfano yule mwanamama wa kizungu kutoka Ujerumani ambaye sasa hivi alihama hadi kabisa Ulaya, ila ile asili ile Uafrika kabisa, na anaishi Kenya pale, anafanya shughuli zake na ameolewa, yuko na mume wake na maisha yanaendelea. Lakini kwa scenario ya Vera inatugea nafasi ya kuiamini 50% kwa 50%. Kama ni kweli basi ni changamoto za kisaikolojia, kama si kweli basi ni kiki ya ngoma yake.
Ni asilimia, hakuna 1%.
Kiki.
Kwa hiyo ni poor self concept.
Kiki.
Okay, sawa.
Asante doc.
Sasa ndo hivyo, kama ndio aliamua kufanya hivyo kwenda kutengeneza story ya kwenye video yake. Na video yake tulikuwa tunaangalia pamoja hapa, tumeangalia video yake pamoja na Tanasha. Wimbo wake unaitwa Mimi. Wimbo wake wa pili kama sikosei, eh?
Yeah.
Au sio? Ama na watatu.
Wa kwanza na Brown
Wa kwanza alikuwa na ule Kalisa. No, yeye kuimba.
huo wa pili. Wa kwanza na Kalisa, nayo ilikuwa ni kiki kama kawaida.
Yes. Aha.
Ngoma zake anatafuta na kiki tu.
Unaona, yes. Kwa hiyo Vera anaonyesha kwamba kumbe mziki ni kitu ambacho ameamua kufanya kweli, na ndio ametoa huo wimbo sasa. Sasa nataka tuanze na Baby Sky atuambie, kwa naangalia hapa yaliyomo yamo. Twende kwa pamoja, tuanze na utakayemchagua Tanasha na wimbo wake Nah Easy. Uzuri wote tumeziangalia pamoja. Ehe, tuambie.
Kwamba
Tuanze na Vera, Mimi.
Nakugeukia.
Umeona improvement yote? Umeuonaje? Unaona kwamba kuna mwanamuziki pale ama ni Vera ule socialite?
Kwa kweli mziki naona.
Nakuangalia, nimekugeukia.
Eh?
Nikusikie, maana wewe ndo mwanamke mwenzio, wewe ndo unatoa madini. Sisi wengine
Wasema ovyo au?
sisi wengine bwana tunazungumza facts. Yeye anazungumza kama mwanamke mwenzao.
Ehe.
Okay.
Na mtu anayependa muziki sana.
Yes, anaujua.
Maana kaanzisha paka page ya kuweka playlist yake.
Kwa sababu anaujua.
Kwa hiyo
Mimi naingia kuisikia.
Ndio maana nina hamu ya kusikia.
Pele limepata mkunaji.
Mwenye kuna kucha zipo.
Haya, twende kazi.
Nini wanasema bana nini? Mkunaji limemkuta Pele.
Alizungumza aloimba Willy Paul. Ndio hilo nasikia.
Okay. Let's go, let's go.
Sikuangalie basi. Haya.
Video ya Vera nimeiangalia na wimbo nimeusikiliza. Video kali na quality, story na nini na biti kali ambayo unajua kuna sehemu anaimba baadaye inakuja inapiga ile beat kavu ile, eh? Yaani utajikuta tu kakichwa kanatikisika.
Ukatamani hata voko zake zitolewe na ndoko unakuelekea wewe.
Yes.
Ibaki video na biti.
Na beat tu, yes.
Voko zake zitolewe, yani kama ingekuwa kuna sehemu una mute audio ile.
Na yeye akionekana.
Yani una mute ile sauti ya Vera anayoimba, unasikiliza instrumental tu.
Sauti ya Vera. Ndio unasikiza tu instrument na nini.
Kwa kweli ni bonge moja ya biti, ni nzuri sana. Ukasema umuweke mtu fulani akakaa pale, simtaji.
Hatari, hatari.
Yeah.
Ukamweka akakaa pale kwenye hiyo biti, aisee ingekuwa bonge moja ngoma. Angekimbiza vibaya mno, lakini Vera tumemzoea kwamba ni socialite na wimbo wa kwanza aliutoa ni hivyo hivyo, huu nao sijui tu nisemeje kwenye
Sema tu ukweli
Sema ukweli.
Wa kwanza na huu, hebu hiyo wa kwanza na huu.
kwamba ni boo. Sema ni boo.
hapana, hajui kuimba.
Okay.
Yeah.
Thank you the president. Thank you.
Amna, hawezi kiukweli.
Kwa mara ya kwanza leo umezungumza ukweli, umemkataa mwanamke mwenzio. Asante. Maana ndio maana nilikuwa nakusikiliza. Mimi ndio ninachokupendea hapo. Unazungumzia ukweli kwamba pale ni ushubwada.
Ukweli.
Asante sana.
Kweli biti kali, video kali, hajaitendea haki.
Lakini hajaitendea haki. Angekaa gwiji pale angefanya vitu.
Yeah, ungemweka
Wale wenye shughuli zao ungefly na roho yako.
wale wenye shughuli zao wale. Ungefurahi na roho yake. Yani wimbo ungekuwa. Yeah, yeah.
Yeah, Tanasha na Easy.
Wow, Tanasha toka mwanzo mimi nitabaki kwenye msimamo wangu.
Kwa sababu tuliwahi kulizungumzia hili.
Tulishawahi kulizungumzia.
Yes. Sure.
Tanasha anajua kuimba, Tanasha ana kipaji, hajakurupuka kwenye mziki na nyimbo zake zote anazozitoa ziko yani nzuri.
Asante. Shem, leo umenikuna kwa mara ya kwanza.
Yani na trust me, this lady is going far.
Sure.
Na namuona mbali sana kwenye mziki.
Kwenye mziki. Sure.
Namuona Yani ni dada mmoja ambaye yani ni mzungu yani.
Asante, hilo ndio ulikuwa umeliona.
Umeona?
Sasa uzungu wa Afrika, unatuletea uzungu wa Afrika.
No.
Yani Mnyamwezi sana yani.
Subiri. Yani Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Ha?
Yes.
Ndio maana
Afrika,
Unatuletea uzungu wa Afrika.
nasema hivi, uzungu maana yake sio kwamba yani Mnyamwezi.
By the way, yeye si babake mmoja ni nani?
Italiano.
Yani
Oh,
Yeah.
anachozungumza
So kwa hiyo
that's right.
Mnyamwezi yani. Mimi ndio maana wakati tunaangalia video hapa nikajikuta nimelopoka na tosi juu, ule mwambali.
niko sahihi. Babake mmoja ni babake ni Muitaliano, si ndio? Subiri, eti dada yake babake si ni Muitaliano.
Yes.
Something like that.
Italiano.
Mama yake ndo sijui Mkenya, sijui nini.
Yeah, no, babake ndo
Yani kwa ufupi
Kenya, mama yake
atakuwa ndio maana anaitwa
Wabongo
Muitaliano.
Okech.
wanaosikiza Round Up tukisema tu kwamba yule mzungu Mnyamwezi wanatuelewa tunamaanisha nini.
Kwa hiyo ni kweli kwa sababu yeah, kwa hiyo mimi naweza ni Mnyamwezi, anajua kuimba, hajakurupuka kwenye mziki Tanasha.
Yes. Anajua. Shout out to her.
Nilisema mwanzo kwenye round up fulani iliyopita na nitasema na nitaendelea kusema Tanasha is going some places
Yes.
Sure.
kabisa, na atakuja kuwa msanii mkubwa sana, namuona mbali sana.
Haya. Okay. Na wazuri ana backup ya
Yeah.
The big boss Hani Bubu
Big Boss mwenyewe, basi wataenda mbali.
Namuona mbali sana.
atamfurahisha.
Haya, kwa sababu tayari Pele limpata mkunaji hapo, twende na wewe.
Haya, amaliza.
Ngoma imehamishwa hapa.
Tuanze na Vera kwanza.
Vera mimi sitozungumzia sana kwa sababu alichofanya ni ushubwada. Hakuna, sihitaji kuzungumza sana. Yaani sihitaji kuzungumza kama alivyosema Baby Sky tu.
Okay.
Vera yeye ni socialite, ni mtu wa kiki. Kwa hiyo unapozungumzia swala la muziki, muziki una shughuli yenyewe. Kwa hiyo yeye anajua wapi pa kutokea. Na ndio maana hata alipoitoa ile video aliweka kipande cha sekunde 5 tu, alikuwa anatafuta views tu. Kaeka sekunde 5, hakuweka hata na sauti. Akaweka ile transformation yake basi ili tu uende kwenye YouTube. Na kweli sasa umeona na 100,000 sio na 4,000 sio na ngapi. Hizo yeye ndo alikuwa anazitafuta, ni kiki.
168,000.
Yeah.
Na 68. Yeye anachotafuta ni kiki, lakini muimbaji pale hamna, kama ninavyosema Baby Sky. Yaani pale kwa swala la uimbaji ndio maana tukasema kwamba ungekuwa na uwezo wa kutoa sauti yake na kuna magwiji ambao tunawafahamu afu ukamkabidhisha mule. Yaani kwa ufupi hajatendea haki.
Yani
Producer alichokifanya ametenda haki.
niongeze kidogo hapo, kidogo tu, sekunde tu. Ni kwamba unajua anapo edit, anapofanya vocal editing, anaiwekea manjolinjo fulani na nini na nini, lakini ukiweka raw material, raw, tunasema raw, ile raw ya ambayo ameimba Vera mwenyewe akiwa studio bila ya kuingizwa kwenye mixer wala nini.
Yes. Yes. Hey. We bwana we.
Lakini ukizungumza hilo ni wasanii wengi sana.
Of course ni wengi lakini
Yeah, wengi
Wengi mno.
tunamzungumzia Vera.
ndio, wengi
Ndio maana ukienda kwenye stage nyingi ama live performance, wasanii wengi sana wanashindwa.
wanashindwa
Wanashindwa.
Ni wasanii wachache
live performance,
Sasa
sana. Kwa hiyo ni wengi, labda
wanashindwa wachache sana, wengi
ndo ufumbe
kama
sana.
macho uimagine sasa unasikiliza ile raw material sasa iliyotoka kwa Vera bila vitu
wanapishana ya Vera.
Yeah.
vingine.
Itakuwaje?
Unajua hata nani yule Marekani anaongoza kwa autotune nani anaitwa?
T-Pain.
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 Sio unaelewa?
Eh?
Sawa, ukitoa zile autotune unachokisikia, alafu ndio uje msikize Vera, utoe sasa wewe uchukue anachoimba tu utoe hizo mbwembwe za producer kambeba pale.
Eh?
Ushubwana unaondoka pale sio wa nchi. Tulikuwa tunaangalia Simon hapa. Sasa sisi mimi nimesikia maneno mawili. Yaani sijui anaimba kitu gani. Yaani kuna maneno mawili tu anasikia, yaani nyimbo na dakika 3 yeye anasikia maneno mawili. Kwa sababu muimbaji hamna. Yeye amepita mule tu kwa sababu ya nini? Ya kawaida yake. Yeye ni socialite, anatafuta kiki, basi na ndio maana amefanya. Ndio maana mimi nikasemaje kwenye transformation ala.
Ila God is a savage. God, you are a savage.
Ndio kweli. Ndio unajua ndio maana
God, you are a savage.
Huyu bwana nilipokuwa safari nilikuwa natoa hisia kama nafanya round up, si ndio?
Okay.
Kwa kwenye kompyuta yangu na ma round up mengi nawekaga.
Yeah.
Yaani nacheka.
Lazima utacheka dokta.
Yaani nilipokuwa kwenye ndege hivi nimekaa hadi kuna mtu fulani akanipiga chabo kwa sababu nilikuwa namsikiza goli nacheka ni sababu.
Yaani kwa sababu unajua hata comments nikiangalia ile post iliyopita ile ya kutukanwa ya nini na nini na nini, watu wengi wamenifuata WhatsApp, watu wamenifuata DM kwamba bwana, yani sisi tunaangalia round up kwa sababu yako wewe unaongea ukweli.
Umefanya nini?
Yani wewe hutaki kuficha straight. Na ananiambiaje hao wasikurudishe nyuma, wewe nyooka tu.
Huyu mpaka nani alitengenezewa nini ile post kwanza.
Posti.
Muoneni, ona pua lake, sio nini?
Sijui unanielewa? Hiyo irudishe kwa sababu kila mtu ananifuata, watu wananifuata voice note, wanafanyaje kwamba bwana, unajua nilichofanya mimi baada ya kuna yale matusi mengi mno, sawa, kwenye zile comments mengi mno, mimi nimeblock
Jeshi. Yalikuwa mengi
Alafu mimi ndo nilimsanua.
watu wanafikia mimi nilikuwa sijui.
Mimi ndo nilimsanua kwa
Okay.
Sasa nilipokuja kuingia tax nyingi, nilipokuja naangalia simu nakuta notification 35.
sababu tags nilikuwa natagiwa, tags nyingi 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 nyingi.
Zote ni picha tu, nimechorwa hivi, nimechorwa hivi, nimechorwa hivi. Sasa nikaangalia nikasema anyways, unajua wakati mwingine unapokuwa unafanya kitu lazima kuna wengine wanazungumza wanakurekebisha kwamba bwana kutoka huko fanya hivi.
Yeah, utaki, yeah.
Sasa nikataka kuangalia kuziangalia zile account zote naona zina followers nani, yani Yani hazina posti, zingine zina followers 10, 15, 10, 15.
10, yeah.
Kwa maana kwamba yani wamefungua
Yeah.
Zimefunguliwa kwa sababu yako.
ili kwa ajili ya kunitukana. Nikasema okay sawa. Sasa nilichoamua nikaenda kwenye YouTube kwenye posti, nikakuta comments 172. Sijakuta negative hata moja. Yaani wale waliozungumza kule hawaja comment kule. Wao walitoka yale niliyozungumza wakakwenda kule. Kila mtu ananiambia kwamba yani umechozungumza ni sahihi, nyoosha hapo hapo, pita hapo hapo kwa sababu unachozungumza. Watu wananiambia mimi naangalia Round Up kwa sababu yako wewe, kwa sababu unazungumza ukweli, hutaki kukopesha. Yaani kuna vitu vingine unasema labda fulani niamue kumbeba kama wao wanavyosema kwamba mimi nalipwa sijui na Chibu sijui.
Yeah.
Yeah.
Chibu anapofikia wakati anatoa ushubwada namnyoosha tu. Sio kwa sababu tu kwamba napenda anachokifanya, ndio ukweli, sitaki kuanza kumbeba.
Yeah. Yes.
Sijui unanielewa, hata kama tunafahamiana, lakini kama anafanya ushubwada, hii ni media na inasafiri. Kama Chibu amefanya ushubwada na mbeba, watu wako wanajaji, wanajua kabisa wewe nayo bwana unambeba kweli, unapewa hela. Sijui ni
Unakumbuka last time sijui alifanya ushubwada gani? Ukanitumia screenshot ulivyo nani hii, ulimnyoosha.
namnyoosha, sitaki
Yeah.
Lakini pia kuna roundup kadhaa zilikuwa tunazifanya kabla tujaanza kuonekana za Chibu.
kuzungumza kwa sababu
Alikuwa
Yeah.
Namnyoosha. Kwa hiyo usiseme kwamba
anamnyoosha.
Warudi nyuma kuangalia.
labda huyu mtu kwa sababu tumeanza visual ndo mtu anaweza kusema kwamba oh, wewe Diamond anakupa.
Unalipwa.
Mimi msanii wote awe staff nyeje. Mose Iyobo limetoka boko la nani la anti na nimeposti na watu wameona. Mimi nanyooka. Sitaki kuanza kukubeba. Kwa hiyo sitaki kuanza kusema kwamba eti fulani nikubeba.
Unafiki hamna.
Mimi sifanyi unafiki. Na watu ndo yani hiyo ndio ID yangu. Watu wanapita nayo kwenye Round Up kwamba yani huyu bwana fundi bisho, yes, sitaki nikubebe.
Makavu live.
Na makavu yake, unajua mashabiki wako hivi wanakuwa blinded. Unajua unapokuwa unampenda mtu unatanguza zaidi, unatanguza zaidi hisia kuliko uhalisia,
Utaki mabaya.
Yes.
si ndio?
Na ndio timu ya wenzetu ndio
Yeah.
Na ubaya hisia, emotion ni irrational.
walivyo hivyo.
Yani hauwezi ukawa emotional una hisia afu ukafanya zile rational thinking, huwezi.
Yes.
Yani zile tafakari za kubalance, za kuamua kwamba huu ni ukweli huku ni ubaya.
Maamuzi. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea katika mitandao ya kijamii, mambo mengi yanakukumba wewe na wengineo, si ndio? Ni kwamba watu hawataki kufanya zile rational thinking, kuona kwamba hii nifanye uhalisia wa hiki kitu bila mimi mwenyewe kujihurumia kwamba hapa bwana kweli unampenda kati ya boko, lakini hapa kafanya vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Wanashindwa. Kwa hiyo muda mwingi wanatanguza zaidi hisia kuliko uhalisia wa vitu ambavyo vinavyotokea.
Yes.
Hivyo basi wanaanza kinachowakabili, kwa sababu wanatanguza zaidi hisia, wanaanza kufanyia labeling, huyu timu fulani, wanakupeleka sasa.
Yes. Kutafuta relief. Yaani wao ndio wanatafuta relief kwamba huyu timu fulani.
Sasa pale ukiumba utaonekana kweli wewe ni timu fulani, kwa sababu ile wanavyokuchezesha ule mdundo wao, maana yake wanataka udance zile tune ambazo wao wanazipenda.
Yes. Yeah,
Yeah.
Kwa hiyo ukistick katika kitu ambacho unakiamini, itafika muda wataanza kukupenda, kwa sababu watajua kabisa huyu jamaa hana timu, hana upande, ila anasimamia kitu ambacho yeye anakijua na kukiamini.
kabisa. Asante doctor. Ndicho hicho mimi nachozungumzia. Yes, na ndio maana
Yeah.
Kwa ndio sisi Round Up tuko hivyo pia.
ninachozungumza kwenye Vera, sitaki niwe snitch. Yaani asilimia kubwa na watu watapita pale kucomment waone kwamba alichoimba mule hakuna kitu. Yeye ni socialite anatafuta kiki, lakini nikirudi upande wa, ndio maana nikasema kwa Vera sihitaji kuzungumza sana kwa sababu kwa watu wanaofuatilia mziki na wanaomfuatilia Vera, huo ndio ukweli. Hakuna kitu alichoimba. Huwezi kutoka huko na stress zako ushavurugwa za kutafuta riziki, umerudi nyumbani umepumzika, unawasha TV unamkuta Vera pale, ndio unasema utalala. Utalala labda kwa ushubwada anaoimba. Sio utalala kwa sababu ya ngoma kali.
Ngoma kali.
Huwezi kulala hivyo. Lakini ndio maana tunazungumza, tulipoanza hivi tulianza video ya nani?
Tumeanza ya nani ya Tanasha.
Ya Tanasha.
Yeah.
Angalia ndio nikajikuta mpaka tusi limenitoka pale. Nikasema aisee, huyu mwanamke, yani kiukweli kama anavyosema Baby Sky, yani tunavyoendelea kumpa, nakumbuka wakati ule tunatoa nani Eli alimpa namba 1, alimpa Officialini, namba 2 akampa Tanasha. Akasema Tanasha ni ngoma ya kwanza, kwa hiyo inahitaji kusikiliza ngoma zaidi. Lakini kadri anavyokwenda, yani akitoa hivi anavyotoa, kama angekuwa anatoa zile back to back back to back, kiukweli huyu dada ni hatari.
Yeah. She's on fire now.
Unaangalia kama hii nyimbo yake inaitwa nini, nani?
Anakuja vizuri.
Na
Na
Na hizi.
easy.
hizi.
Na hizi. Yani mule ndani angalia chupa kali ye mwenyewe, yani Wabongo nikisema kwamba Mnyamwezi wananielewa. Yani tunapozungumzia Mnyamwezi, yani ni full package, ana kila kitu.
Mnyamwezi. Yeah.
Maana nikisema kolo mnaelewa kabisa kolo humo ni kushubwada umejaa. Huyu ni Mnyamwezi kwa sababu Mnyamwezi mziki ndio ulikozaliwa. Wao ndio dunia nzima hii wanaizungusha, wao ndio shughuli zao. Wote tunakopi huko ndio mabara mengine na mataifa mengine wameanza kuimba. Huyu dada anajua. Na kadri hii ni nyimbo yake ya pili, kadri anavyoendelea kupewa nafasi ataonyesha vitu ambavyo watu wote tutashangaa.
Kiukweli amefanya vizuri, lakini sitaki hata kumfananisha, yani nimfananishe Vera na Tanasha. Tanasha she's the best.
Okay.
Huyu Vera tumwache tu na kwa sababu Tanasha tafuti kiki. Dada watu sio muongeaji, sio mfanyaji. Nimeona juzi wakati wa birthday yake tu watu walimchekesha povu mpaka akaamua kuweka cheti cha kuzaliwa, cha kufanyeje. Hajuagi kuongea, ila mitandao itakuchokonoa chokonoa mpaka uongee. Lakini dada bwana haongei. Yeye anachofanya anafuata maelekezo, anajua anataka kwenda wapi. Kwa hiyo sitaki kumfananisha hivi. Huyu dada yangu Vera, yeye ni ushubwada, Tanasha
Dole. Lord Harry aka King Bear.
Amaliza yote ili
Godi kashamaliza, lakini mimi nitakuwa kidogo niko tofauti. Kwanza kwenye nyimbo ya mimi nitaanza na ya Tanasha. Sababu nakumbuka last time tulivyokuwa tunatoa nani zetu hapa tukasema kwamba mimi nimeweka Tanasha namba 2.
Yes.
Nakumbuka nani officially nikamweka namba 1, lakini sasa bado Tanasha anaendelea kuniprove, ameniprove wrong kwamba kwenye nyimbo hii ya pili kiukweli amekaza.
Asante.
Okay.
Umeelewa? Na
Sasa ndo naelewa kauli yako ile, ulikuwa unahitaji muda.
Mkopo anahitaji muda. Kwa hiyo unaona kabisa kwanza hata ile style amestick na ile style ambayo nani, yani kama ragamafi fulani, umeona anavyo nani, yani style moja kipekee, yani kwamba kwa sasa hivi kwa muziki wetu wa sasa hivi, kwa muziki wetu wa sasa hivi kwa kina dada wachache sana wanaimba.
Yes. Ana yeye tu.
Wanafanya.
Na wanaweza kupita
Exactly.
Wanafanya kwa hasa kwa East Africa.
mule.
Nipe tano, chef.
Umeona?
Nipe tano.
Kwa hiyo wenye kupita
Na wenye kupita mule, mwingine ukimwambia apite mule apiti mule.
Yeah.
na mara nyingi style zile sisi tukitegemea tukianza yani kama mara nyingi kama tunaona East Africa, ni wenzetu Waganda mara nyingi sana ndo wanazipendelea sana style ile ya muziki ambao anaimba Tanasha, ndo wanaimba.
Yeah.
Lakini kwa kweli Tanasha ameendelea kuni prove wrong kwa hii nyimbo, kakaza na Estukizi kwa kweli katisha kwenye kila kitu.
Atisha.
Video mwenyewe anasema ni mmoja, yeye mwenyewe mmoja wa madirector wa ile video pamoja na director hiyo
Katika ile ngoma.
Nani Tanasha?
Tanasha.
Oh, ni mtu creative.
Tanasha, yeah. Yes.
Kwa
Yeah.
Okay.
hiyo ni vitu vingi ambavyo ameonyesha nani nyingine, kipaji kingine kwamba yeye yuko sio tu kwenye kuimba, kwenye nani.
Yuko full equipped haki jamani.
Kwa hiyo ukisema ufananishe nyimbo ya Vera na ya Tanasha, da, yani sawa sawa unafananisha mbegu za boga na korosho. Kwa hiyo ni vitu vile vile, umeona?
Au kande na nini? Kande na nini na biliani.
Au kande na biriani, kwa sababu unajua kabisa
Mmeanza.
Ndio mfano mzuri.
hizi ni mbegu za
Mmeanza.
Yaani unajua mifano ya Waswahili inapunguza maneno.
kwa sababu
Unajua unapunguza maneno.
yani wewe mwenyewe tu vuta unajua
Ukisema tu kande na biliani unajua kabisa. Biliani Dar es Salaam inapatikana Ijumaa tu. Na linatafutwa ukifika saa 8, saa 9 hakuna kitu.
limeisha. Biriani mwisho saa 8.
Kande nani anataka kande?
Kwa hiyo ukiangalia kabisa,
Wapo wanaopenda kula makande.
Wachache.
ukiangalia kwa kweli Tanasha ame deserve kwenye nyimbo, ameimba vizuri sana.
Ametisha.
Ameimba vizuri, yani kila kitu, yani kuanzia beat, voice, yani jinsi anavyoshuka anapanda, kila kitu yani katisha.
Okay.
Ila nikija kwa Vera, kiukweli, yani ile nyimbo ina beat nzuri. Beat ni kali. Beat
Sana, biti
Sana.
ni kali.
Na video vipi?
kali sana. Video kali.
Video kali.
Video kali.
Yeah, video kali.
Video kali.
Ila aliyeimba mule.
Ila jamani, yani kuna kasauti kanyenze. Hadi unaona kama
Simon akamwambia kasikia maneno mawili. Nyimbo ina dakika 3 sijui.
yani kiukweli jamani, kiukweli ili ninalolisema hapa, niangalie vizuri, ili ninalolisema. Yani wewe mwenye yani sikuruhusu hata uingie YouTube ukaiangalia kwa sababu ni ushubwada, yani ni kichefuchefu.
Yes. Kabisa.
Yani nakwambia,
Jamani.
Hamna kitu.
yani ni kichefuchefu. Nyimbo mimi nimekaa nimesikia, yani kia nikijitahidi, yani natoa maneno ile nasikiza biti tu, natoa maneno.
Mpaka sometimes unajiuliza hela yote unayotumia alioinvest pale.
Kiukweli hamna.
Na angalia simu yote hapa. Kila mtu anatamani itoke sauti yake.
Likipiga club vipi utainuka ucheze?
Ai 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 ai, naweza yani nikalala kabisa. Hivi ushaona mtu anaingia klabu analala?
Angeomba tu mwambie DJ, maana DJ una possibility ya kutoa maneno yake afu ikapigwa na niyo tu basi.
Labda DJ apige nani? Yaani ushaona mtu klabu analala, ndo mimi nitalala siku hiyo.
Kwenye ngoma ile.
Nagonga zonto kabisa.
Heri,
Nalala.
Hamna kitu mule.
heri.
Uchafue naye anataka kusikiliza.
Kuimba sio mchezo bwana wewe.
Katoa.
Haya.
These two people are savage. You guys are so savage.
Unalala.
Dr. Chachu, leta udaktari kwenye wimbo.
Tumesikiliza kwa pamoja, si ndio? Yes.
Usamai.
Uzuri uko vizuri huko pia.
Napenda mziki. Hadi wakati tunatazama nikauliza hivi audio kafanya nani? Unajua mimi unajua siku hizi watu wanafanya audio mbovu wanakimbilia video kali, si
You people.
Yeah.
ndio?
Yes, ndio wengi. Yaani wana hela zao tu, anataka aonekane yeye video
Yes.
Na huo ni mtindo hata Marekani ni mkubwa sana.
kali.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye hizi nyimbo mbili audio zote kali.
Yes.
Yaani Kiz kanyosha na huyu jamaa mwingine anaitwa Hiriaji tumesema.
Yeah.
Yes. Video zote kali.
Zote kali.
Gaya Tanasha
Naanzia huko kwenye audio. Kwa hiyo Kwenye production wamefanya vizuri sana. Yani watu wote wawili. Yani producers wote wamefanya, directors wa video pia wamefanya poa sana.
Yes.
Yani story wameandika, tumeona kuna vitu vingi kwa sisi ambao tunasikiliza na kutazama vitu vingi.
Yeah.
Umeona? Changamoto ni uwezo wa mmoja mmoja katika kuweza kuhimili vile vitu ambavyo producer alikaa akaumiza kichwa
Asante.
Yeah.
Yes.
akatengeneza, si ndio? Tanasha ameonyesha kweli ameweza, ametendea haki.
Katendea haki alichopewa na producer.
Yani ameonyesha kwa sababu mimi najua ninachokifanya na amefanya kile kitu ambacho anakusudia.
Huyu jirani
Hii inanionyesha kitu kimoja kwamba kuna our socialite wanaingia kwenye mziki, bahati mbaya kuna wengine wanajiandaa kuingia katika mziki. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wako wengi ambao wana force kutumia hizo kiki zao, lakini hawalast. Yani utakuta tu anaenda ngoma moja mbili tatu, baadaye anavopotea tujui, tunamwona tu yupo, ulikuwa unaimba uimbe, mwisho wa siku hivyo inakuja kutokea. Lakini sasa promo
yaani hata kuipa promo tu hawezi. Si ushubwada sasa, ushubwada utaupa promo unaziwezaje?
Yaani huwezi ukaisikiliza, unaisikilizaje?
yeah.
Maana ngoma ikiwa kali unakata kipande unapeleka kule.
Yeah, unapost mjini shauri
Sasa kama mfano Vera akate kipande gani? Labda akitoe sauti yake au anatoa beat.
Akate sehemu kwenye ile biti, akate kwenye ile cha biti ile.
Kile kipande cha mwisho alikaa kimya kikawa kina nini? Kile ndo
Akake.
Lakini ukiangalia sasa uzuri wa ngoma ya Vera kwenye bridge ya mwisho, bridge ya mwisho ni kali.
atuambie hapo. Ndio hiyo tunazungumza. Yes.
Yani ile anapiga pale mfano ya mimi, yani ni tamu kwa sababu yani ndio sehemu niloipenda mimi.
Doctor.
Eh?
Unajua unataka kunitia kizunguzungu sasa hivi. So, yani yote hivi unataka kuniambia hiyo bridge ya mwisho kaimba nini? Hebu niambie hata maneno matatu. Unajua kuna vitu.
Mimi napenda kule mwisho alikaa kimya. Unakumbuka shemwe?
Sasa unajua kwenye muziki ukakalili wimbo kwa wimbo mpya na ngoja tuseme ukweli.
Hamna, hauwezi ukakariri wimbo kwa muda mfupi kama huu hapo. Kwa sababu the same applies kwa wimbo wa Tanasha. Sidhani kama kuna mtu anaukumbuka hapa sasa.
Si ndio?
No, of course.
Lakini tunazungumza.
Like, yani nyimbo ambazo unaweza ukazikumbuka ni zile nyimbo na wasanii wanajua siku hizi. Watu wana ile memory span ni ndogo. Ndio maana labda kanyaga kanyaga it's easy,
Yes. Yeah. Sure.
Hizo
just one take tayari imekaa.
Yes.
imekaa kichwani.
Yeah, sure. Kweli,
Unaona eh?
Sasa
Lakini nyimbo nyingi huwezi kariri kwa sababu ni
yeah, kweli. Kweli.
huwezi.
ngumu, hazina maneno catch marahisi ya kushika.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo hapa wote ni sawa.
Lakini ukiambiwa hapa vumbi basi.
Labda aendelee kufanya mazoezi ya kuimba.
Nani?
Vera.
Wewe.
Mimi nimependa ile nini kwa sababu kwenye muziki
Hebu endelea dokta bwana, achana na habari ya kufanya mazoezi ya watu.
Yeah.
hata kama sijasikia maneno, kale
Labda inawezekana
Yeah, lakini kuna kitu
ka melody ka mwisho
Inawezekana, yeah.
unakapenda katamu.
nimekapenda katamu. Yeye ndo Simon alikuwa kasikia.
Ndio wako ndio yeye. Sasa ndo alikosikia huko nyuma kote.
Huyu Simon ni nani?
Wote, yes.
Guys, Simoni
Inabidi
Videographer.
ni videographer wetu,
muambie.
Yuko hapa yani
producer wetu,
mbaya.
ndio ilikuwa nyuma ya kamera.
mtu mbaya ndo yuko nyuma ya kamera.
Tulikuwa tunaangalia naye video.
Sio kuja tena socks kalowesha maji.
Maana mtakwalojiza Simon nani?
Lakini Simon unamjua sana kwenye ile alipomwagia maji nani Esco.
Yuko hapa anaangalia.
Yeah.
Esco na Chris.
Birthday
So
Ndo, yeah.
ikabadilika.
Kwa hiyo
Wanamfahamu.
wanamkumbuka vizuri eh?
kwa Vera hiyo nimependa, ila kwa Tanasha nimependa kila kitu na anaonyesha kabisa. Afu uzuri wa wadada tunawajadili wote ni wa Kenya.
Wa Kenya.
Yes.
Kwa hiyo leo tumebalance, tumepata story ya kuzibalance kwa watu ambao wana weight sawa kutoka nchi moja, ni wadada
Yeah. Yes, yeah.
Yeah.
wakubwa katika nchi zao.
Hakuna
Hakuna,
Hakuna uzalendo.
uzalendo tena hapo.
yeah.
Leo tunaongea East Africa kabisa.
Hatujamuingiza Gigimani
Yes. Yeah.
Wala nani, yeah.
Wala nani. Kwa hiyo kwa Kenya Tanasha wamtazame kwa jicho kubwa sana kwa
Tunawazungumzia majirani.
Okay.
Yes, yeah.
sababu kwa tukiacha kipindi kile wale wakina dada wa zamani ambao sasa hivi wamepoa, wadada wa kisasa generation mpya wadada wanaoimba Kenya, Tanasha anakuja vizuri zaidi zaidi zaidi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nimependa midondoko, unajua amedondoka Kinyamwezi, umeona
Sure.
Yeah.
beat kali,
Nipe tano, dokta.
Yani ametisha.
midondoko. Yaani ngoma ambayo ukiweka headphone unatikisa kichwa.
Ah, kabisa kabisa
Yeah, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo yes,
kabisa kabisa.
So,
anakuja.
hata baby bump
Kwenye ukweli tuseme ukweli tu.
haya, asante sana dokta, na mimi nifunge tu kwa mara mwisho, kwa mwisho
Yeah.
Comment zako na wewe.
comments zangu.
Yes.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo na nyie. Nikianza na Vera Sidika.
Lazima tu. Na ukisema
Yeah.
Vera Sidika wimbo sio mbaya, ni wimbo mzuri, mimi naweza nikausikiliza, trust me.
tunakuchana.
Lakini Vera Sidika hata atoe wimbo mzuri vipi, yaani hata kama siku moja amemwazima Ruby nani sauti, ni kwa sababu tunaenda kuangalia
Sauti.
Vera Sidika.
nyimbo ya Vera Sidika, tulikuwa tuna wazo la Vera.
Yes. Vera, yes.
Vera huyu. Mimi mwenyewe ndio nimeziangalia leo kwa sababu hanipi hamu ya kuangalia kazi yake.
Ndio. Useme kwa niweke black niende nikaangalie.
Ni kwa sababu simweki katika kundi la waimbaji.
Yeah. Yes.
Yaani siwezi nikasema natafuta nyimbo nitafikiria Vera Sidika, hata kama aimbe vizuri vipi.
Yes, of course.
Kwa hiyo utakuwa unaenda na ile prejudgment tayari unayo, huyu si ni
Yeah. Yes.
Mkononi.
Vera.
Kabla hata hujamsikiliza.
Kabla hata hujamsikiliza atakuwa ameimba tu Ushubwada.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Lakini mimi ni wimbo ambao Naweza yani nimeupenda kabisa. Sio kwamba ni mwimbaji mzuri, lakini ninaweza nikavumilia.
Yeah.
Na kwa nini umvumilie?
Kusikiliza. Kwa nini
Yaani ushavurugwa, ushapewa ma stress tayari, alafu unamvumilia.
Unaona? Kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana hata za wasanii wakubwa.
Ngoja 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 kwanza sikia hapo hapo hapo.
Unasikia?
Ngoja hapo hapo.
Da.
Wengi tunaosikiliza muziki hasa kwa wao waimbaji, acha wa club. Tukishavurugwa, tulia, tupate stress na muziki. Sasa wewe unataka umvumilie Vera kwa nini?
No, kuna nyimbo nyingi sana, kwa mfano, kuna nyimbo nyingi sana za wasanii hata wakubwa Marekani.
Hey, brother.
Yes. Hata wa kwetu.
Nisikiliza just one verse, sivumilii, naondoka. Msanii mkubwa kabisa, lakini Vera naweza kwa ule wimbo naweza
Kwani Vera ila Vera unamvumilia?
kwa nini?
nikavumilia.
Kwa nini?
Ni kwa sababu sio mbaya, ni wimbo mzuri, naweza nikavumilia kabisa.
Bro, na moyo wako ulikuwa nao wa
Unasikia?
Ana moyo wa ajabu.
Umeona eh?
Yaani kumvumilia Vera.
Naweza kuvumilia.
Mimi hapo kwenye kuvumilia ndo napataka.
Ndio hapo na mimi hapo ndo anaponivuruga.
Ndo hapo napataka.
Ni kwa sababu
Unamvumiliaje?
Ndio hapo napataka kwenye
ni nyimbo,
Kwa nini
kuvumilia.
yani
umvumilie?
Yaani nimeamini brother, jengo la Saudia anaishi.
kuna mimi sawa, mimi niko hivi. Mimi niko hivi.
Eh?
Kabisa.
Jengo la Saudia anaishi.
Eh.
Anaishi
No, mimi niko hivi. Ni nyimbo chache sana ambazo naweza nikaziangalia mwanzo hadi mwisho. Hata za wasanii ninayempenda.
Yes.
Naweza nikiplay tu hivi.
Eh.
Ufike mwisho unaishia unaachana una
Verse ya kwanza sifike mwisho. Miongoni mwa nyimbo ambazo sijasikiliza hadi mwisho.
Basi na hizo wewe unazivumilia.
Miongoni mwa nyimbo ambazo sijasikiliza hadi mwisho ni Vumbi ya Rayvanny. Sijaweza vumilia.
Yeah.
Sijaweza kuvumilia kwa sababu ni nyimbo of course ulikuwa na hype. Nikasema okay, wameshatoa. Nikasikiliza, amna, this is not mine, nikaondoka.
Of course. Ndio hayo anasema Simoni, unasikiza vumbi tu, lakini verses zilizokuwa mule hamna kitu.
Unaona? Yeah. Lakini bado naukumbuka, sio?
Yes.
Kwa hiyo ndio, lakini wa Vera ninavyouona mimi naweza nikavumilia. Lakini problem
Na hizo nyingine kwa nini usizivumilie?
Kwa nini
Eh.
ni mbaya.
vumbi umvumilii, unaivumilia Vera?
Hazivumiliki, siwezi endelea kusikiliza wimbo ambao
So
Sky unatuvuruga kwenye kuvumilia huko.
haunibariki.
don't
Sasa hapa.
Nimekuelewa shemeji.
put neno kuvumilia.
Naomba uulize vizuri.
Umeona eh?
Ah, no.
Muulize.
Don't put
Sikiliza.
Manake sasa
when kuvumilia.
Ngoja guys, sikilizeni.
kumbuka mkeo ashahama, maana uvumilivu wako ndo unamvuruga.
Sikilizeni. Ngojeni niwaambie, sio
Mapenzi ya Dubai umerudi.
Umerudi.
kila nyimbo zinakaa kwenye playlist.
Yeah.
Kuna baadhi ya nyimbo unasikiliza kwa sababu unatafuta kitu fulani.
Swali lake unavumilia nini?
Swali moja, subiri, subiri, swali moja.
Acha
Unavumilia kwa kusikiliza au unavumilia kwa kuangalia?
Sasa wewe unaelekea kusiko.
Unaona sasa?
Umeona? Kumbe nyinyi mmeshamuelewa.
Mimi namuelewa, ndio nimemwambia kwamba
Basi
Wewe ulikuwa unatumia msuli sana.
huyu anavumilia kusikiliza. Ngoja mimi nirekebishe. Huyu anavumilia kusikiliza sio kuangalia.
kashaharibu.
Eh?
Sasa huyu kashahama.
Sikiliza.
Ashahama, anavumilia kusikiliza.
Kumbe.
Kashaleta ugonjwa wake huyu.
Shemeji, naomba endelee kuuliza.
Eh? Umeona eh?
Jibu hajatupa bado. Jibu hajatupa, naomba tu.
Hajatupa bado.
Anavumilia kusikiliza.
Eh.
Tunaongelea wimbo sio video. Of course video ni kali.
Eh.
Video nzuri.
Na haivumilii kuiangalia, anavumilia kusikiliza.
Na utaivumilia kuiangalia pia.
Kusikiliza.
Nitaangalia, nitaangalia kuna si nzuri.
You see? You see?
Yaani unajua umesikia nani Godi?
It's a nice video. Kwa hiyo nataka niangalie video za watu wabaya tu au?
Unapata changamoto mpya.
Huyu msimsikilize. Mpaka wakati mwingine namwambiaga, kwa hiyo unataka mimi niwe nakutana na wanaume tu, nisikutane na wanawake?
Mimi nishamuelewa.
Eti mbona umemwangalia huyu?
Wewe una dunia yako wewe tu. Hii dunia mchanganyiko. Hawezi labda hichi dunia yake. Kusiona yeye anataka hii dunia
Utampa mtoto pressure bure.
Nani?
wazuie wote mwanamke awe yeye tu na
Yeye peke
Unanihama
wanaume.
yake.
tena?
Umesikia
Unanihama tena?
Anauishi.
anachokifanya huyu si kibaya. Yaani huyu kila siku yeye anachotaka kusikia kwamba onekana kwamba kale kana nafasi kake akajapungua.
Sawa sawa dokta.
Kwa hiyo akipata nafasi ya kutaka ile assurance, naye hapo hapo ananyosha. Kwa hiyo naye kashajijua kwamba yeye haachi gap. Yaani kama daladala hiyo.
Ndio maana issue uvumilivu imevizuri. Kumbe sasa tunazungumzia uvumilivu audio.
Yaani kipungufu.
Yeye ashaibia kwenye video kwamba mumewe anamwangalia hivi Vera, anamwangalia.
Hivi.
Sasa kwani kaanza kumuona leo?
Eti.
Kwani
Yeye anavumilia audio.
Kafanya naye paka interview.
Bro, endelea kuvumilia hiyo audio.
Huyu atatuhamisha. Huyu au mengine tutaongea.
Atatuhamisha yes. Mtaongea tukimaliza kamera
Tutaongea off mic, off mic. Aya, nihamie kwa Tanasha.
Tanasha.
Tanasha hakuna ubishi kwamba ni mwanamuziki mzuri, ana sauti. The girl can sing.
Yes.
Sure.
Lakini trust me, mimi sioni future yake katika muziki Tanasha. Na sababu mbili. Ya kwanza ni kwa sababu tutaendelea kumuaddress Tanasha kama mpenzi wa Diamond Platnumz.
Yeah, sure. Sure.
Diamond ndo this big artist, unajua, lakini Tanasha ni
Yes. Yeah.
kama mwavuli hivi
mpenzi wake.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni ngumu sana Tanasha kujitenga akawa mwanamuziki huyu ambaye anajitegemea kama Tanasha. Labda kama Tanasha angekuwa na miaka miwili kabla akifanya hizi nyimbo zake before Diamond,
ya Diamond.
Yes.
amefright mwenyewe ni nini? Kwa sababu Tanasha leo, kwa nini Tanasha ni maarufu?
Sasa ya Diamond.
Diamond.
Sababu ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo itaendelea kumuinda kwa muda mrefu. Kwa muda kingine ni aina ya nyimbo anazoimba. Nyimbo nzuri, lakini Audience yake ni hii hii ya huku.
Yes.
Wangapi wana relate na hizo ngoma. Kwa hiyo ataendelea kuwa kama Victoria Kimani ambaye amekuwa akilalamika kila siku kwamba Wakenya mnijali.
Sure.
Sasa watu Kenya wakati hata Kiswahili hujui. Afadhali hata Tanasha Kiswahili anakijua. Advantage ndio alionayo, lakini akiimba anatumia Kiingereza zaidi na vitu kama hivyo. Kwa nini Wakenya wengi wanaimba Kiswahili? Kwa sababu wanaijua market yao kwamba hata kama Wakenya wanaelewa Kiingereza, lakini wanapenda kuona Mkenya anaimba Kiswahili.
Sure.
Yaani nikikuhesabia wasanii ambao walifanikiwa wanaoimba Kiingereza tupu ni wachache. Camp
Yeah, kweli,
Wachache.
Mula labda. Only Camp Mula.
Yes. Na walikuwa
yeah, sure.
Yes, mpaka BET.
nominated kwenye BET Awards, yes.
Yeah.
Hakuna msanii mwingine wa Kenya amefanikiwa kwa kuimba 100% English.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama Tanasha she's serious upande huo, kwa sababu ana kikwazo cha huyu Diamond kuwa under kivuli cha Mondi, unaona?
Shadow, yes.
Kama anataka ku survive kwenye mziki, atengeneze content ambayo wanasema ina resonate, inawahusu zaidi watu ambao ndio waliomfollow na vitu kama hivyo. Lakini otherwise man ni mwanamuziki mzuri.
Nikuulize swali moja.
Yeah.
Endapo Tanasha akaachana na Diamond, tutamuona katika level hizi za muziki anaoimba?
Yeah. Na akiachana na Diamond,
Akikoma.
Kimahusiano na kimapenzi.
akiachana na Diamond kuna advantage atakuwa nayo kwenye mziki, kwa sababu tatizo la Diamond ni moja kwamba yani huyo jamaa ukishadate naye ule mzimu wake uko hapo.
You are there, unakufuata.
Unao tu unahangaika nao tu.
Na ukizingatia tena atazidi kuwa na advantage, tayari ana ujauzito wake.
Tameza naye. Yes.
Yeah.
Atazaa naye. So she will, yeah.
Yes. So yani once you get Diamond Platnumz,
Yaani maex wake wote wameondoka na mzimu wake na wanatembea nao, wanapita nao mpaka kesho.
mpaka leo.
Sure, sure.
Kwa hiyo
Na isichoshe, tunaweza tukasikia timu Tanasha ikawepo pia.
ni Team Tanasha.
Timu Tanasha ikawepo pia. Kama vile timu
Of course wapo, lakini bado hawajawa na ile
Wapo.
Wapo bado hawaja
ndio naambia yani ndio vitazaliwa nazo
kama Team Hamisa, Team Zari, Team Wema.
Na zote zitazaliwa, yeah.
pia hivyo hivyo. Vitazaliwa.
Akimaintain kama watadumu pamoja na Diamond, trust me, Tanasha atakuja kuwa mtu mkubwa, mtashangaa
kubwa sana. Yes.
Yeah, sure.
sana yani.
Yeah.
Tuombe Mungu awe pamoja kwa sababu bado kuna ua, lakini hiyo ni another topic, tutaongea siku nyingine.
Yeah.
Yeah.
Leo tulikuwa tunaongea kuhusu nyimbo zao.
Tanasha na nyimbo
So mtazamo wetu ndio huo, tukuachie pia wewe mwana SNS. Tunachokisema hapa sio sheria, ni maoni, ni
Yes, hii ni maoni.
kabisa, maoni yetu binafsi.
opinion. Ndio maana baby anakuwa yake, Godi ana yake, baadhi yamefanana, wengine tumetofautiana,
Yeah.
Sio hii sio sheria wala sio msaafu.
lakini yes, sio sheria.
Kwa hiyo wapunguze mapofu.
Yes, kwa hiyo yeah.
Mapofu aache.
Mnaweza mkayabadilisha hayo tunayozungumza.
Nasema tu si tushazoea.
Maana unaona kama huu ni msaafu haubadiliki.
Hapana, hapana.
Hayo ni maoni yangu ya Sky, Chachu, Eli na Untouchable na Baby Sky.
Hatuko hivyo.
Ni maoni yetu. Na nyinyi huko wasikilizaji mna yenu.
Yes.
Na tunaheshimu vile vile.
Okay.
Na watu wengi YouTube
Na
Wala tuingii kutoa
kuikataa.
kingine cha kuwakumbusha pia wageni, unajua kila round up kuna mgeni mwingine anakuja.
mpofu. Yeah.
Anakuja kwa sababu hajatuzoea na vitu kama hivyo. Oh jamani, kuna mambo mengi ya msingi mnabidi mjadili.
Wanapenda kweli hiyo.
Guys, hii kuna round up haya tunayozungumza ndio haya.
Yes.
Na ndio maana tunasema kwamba kuna neno linaloitwa ushubwada. Tulikuwa tunaliongea sana
Yes.
Yeah.
Yeah.
katika maongezi yetu, unaona? Na ndio maana tukatumia nini kile ambacho tunakizungumza zaidi hapa kinahusiana na masuala ya ushubwada,
Bas.
Yeah.
umbea kidogo, ni gossip, celebrity gossip.
Tumechagua kuyazungumzia hayo.
Kwa hiyo usitegemee hapa ukakuta tukazungumza sijui kuhusiana na mkutano sijui wa nani, sijui
Siasa.
Sijui siasa chama hiki, sijui fulani kafanyaje, sijui fulani katoa msaada sehemu fulani.
ni chama hiki, sijui ni nini. Hapana, hapana.
Tuna program nyingi
Hizo shughuli sisi.
Yeah.
sana za mafunzo, za kuelimu.
Na kwamba sio kwamba hatuyaoni,
Hey.
Yeah.
tunayaona, lakini kwenye kipindi chetu tumechagua hivyo, hatuhitaji.
Yeah.
Yani sisi stress hapa hatuhitaji. Kwa hiyo wajua mpaka sema kuna vitu vingi mnaviacha kila siku mnamzungumzia fulani, fulani mmekaa hapo.
Hatutaki stress. Watu wanaume wazima amekaa hapo.
Vinavyo trend
Hapana.
Dokta, kuna kitu nataka kuongea.
town ndio sisi tunavyozungumza.
Dokta kazi yako.
Dokta, kuna kitu nataka kuongea.
Vinavyo trend town ndio tunavyovizungumza.
Mngemjua dokta mambo anayoyasomaga huko aliko, mngeshangaa. Gazeti la Mwananchi, Habari Leo, Daily News ndio ya
Nipashe.
Sasa si hivyo vyote si anaviona, lakini sisi tumechagua vya kuvileta katika meza hii.
kwake.
Kwa hiyo mtusamee. Na afu of course kwenye sisi SNS tuna mikorokoro hivi.
Dokta alikuwa anataka kusema. Yeah.
Ukishinda round up na vitaka vingine, mbona kuna vipindi, kuna startup, kuna blender, kuna nini.
Kuna smart talk,
Huko utavikuta.
kuna women matters.
Sio vyote vilivyo kwenye huko nani Women Matters uvilete hapa. Ndio maana tuna vipindi vya kutosha.
Vingi sana.
Hata watu wanataka wanavyoviwaza wao vyote viwepo hapa. Ndio maana tuna segment
Haiwezekani.
Kuna Smart Talk, Women Matter,
hizi.
Tena Smart Talk,
sijui nini.
Blender.
tuna Smart Talk inakuja imezungumza sales. Yaani hapo kweli ni hamna ushubwada.
Sasa mtu anataka sales anataka ilete hapa.
Ubaya waangalie sasa.
Yes.
Na wewe hawaangalii.
Angalii.
Hao hao wanaolalamika.
Hao wanaolala.
Hawaangalie.
Nyinyi wenyewe mnaolalamika hamuangalii hizo program nyingine.
Hawaangalii.
Kwenye nani kipindi kama hichi cha Ushubwada unatafuta nini?
Unatafuta nini wakati unataka smart talk?
Unatafuta nini? Si uende huko.
Subiri smart talk uangalie. Maka watu vitu vingi vya kufanya. Wanaume wazima mmekaa.
Tunaviona ila tuvitaka kuvileta hapa. Hapa ni ushubwada tu, unataka hapa mcheke mmalize.
Au sio?
Bas.
Maisha yenyewe magumu haya. Maisha mafupi.
Maisha yote tunataka stress. Huko mnatafuta riziki mnapata stress.
Kila kitu tuchukulia serious.
Na hapa tuwapeni stress, mtaangalia nini?
Hamna kitu.
Hapa ni burudani tu.
Sasa kamaliza.
Godi kamaliza bwana. Godi kamaliza.
Kamaliza.
Asante.
Haya, asante sana Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugambwa, Lord Heri, Dr.
Untouchable.
Chachu. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.
Thank you.